Morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki.
Welcome to Good Morning Friends Podcast, where we bring the latest news and updates to you right and around the world.
Karibuni kwenye podcast ya habari za asubuhi marafiki, ambapo tunaletea habari za hivi punde na taarifa mpya kwa bibi harusi kote ulimwenguni.
Well, good morning and welcome everyone.
Naam, habari za asubuhi na karibuni kila mmoja.
Today's Saturday, June 22nd, and this is Stephen Tutani.
Leo ni Jumamosi tarehe 22 Juni na huyu ni Steven Tutani.
Greetings to all listening in.
Salamu kwa wote wanaosikiliza muda huu hewani.
This is William McMasters.
Huyu ni William McMasters.
Well, Brother Stephen, today's quite a bit different, isn't it?
Vema ndugu Steven, leo ni tofauti kidogo, sivyo?
Yes, sir, it is.
Ndiyo bwana, ndivyo, ni tofauti nzuri, ninaipenda tofauti hii.
It's a good difference, though. I like this difference.
It's hard to believe that I'm sitting right across from you in the flesh here in Jeffersonville after such a long time.
Ni vigumu kuamini ya kwamba nimeketi moja kwa moja karibu nawe kimwili hapa Jeffersonville baada ya muda mrefu sana.
I know, it's surreal, but I love being here.
Najua ni halisi sana, lakini napenda kuwa hapa.
The prophet's hometown, his headquarters, the storehouse.
Mji aliozaliwa nabii, makao makuu yake, ile ghala.
Each time I get here, it just quickens my faith and appreciation for this message and the messenger.
Kila wakati ninapofika hapa inauisha tu imani yangu na kuthamini ujumbe huu na mjumbe.
So yeah, it's great to be back home, and we got plenty to look forward to.
Kwa hivyo ndiyo, ni vyema kurudi nyumbani, nasi tuna mengi ya kutazamia. Ndiyo tunayo.
Yes, we do. It's so exciting to know that camp is just a little over a day away, and the air is just charged, and I have such great expectations for what the Lord is going to do for the young people and us too.
Inasisimua sana kujua kwamba kambi inakaribia zaidi ya siku moja tu kuifikia, na unajua hewa inachajiwa, nami nina matarajio makubwa sana kwa kile ambacho Bwana anaenda kufanya kwa ajili ya vijana na sisi pia.
Amen. You can't walk through those doors and leave the same person.
Huwezi kupitia kwenye milango hiyo na kuondoka ukiwa mtu yule yule.
It's just a special place.
Ni mahali maalum kweli, ni mahali maalum sana.
It's a very special place. It's transformed hundreds of lives, including ours.
Pamebadilisha mamia ya maisha yakiwemo yetu.
And that book of Acts continues to be written in Still Waters next week, Lord willing.
Na kitabu hicho cha Matendo kinaendelea kuandikwa katika Still Waters juma lijalo, Bwana akipenda.
Can't wait.
Amen. Me too.
Siwezi kusubiri. Amina.
And hey, speaking of a special place, how about God's chosen place of worship last Sunday?
Mimi pia. Na jamani, tukinena juu ya mahali maalum, vipi kuhusu mahali alipopachagua Mungu pa kuabudia Jumapili iliyopita?
Oh, my goodness.
Lo, Mungu wangu.
I know we say it every time, but what a message.
Najua tunalisema hilo kila wakati, lakini ni ujumbe ulioje!
It's alive
Yes.
Ni hai na halina mwisho.
and never ending. I mean, I can't express how happy that I am that not only has the Lord saved me, He's given me eternal life, but He gave me the revelation of this message, that I am a part of that virgin word bride of Christ.
Ninamaanisha siwezi kueleza jinsi nilivyo na furaha kwamba si tu kwamba Bwana ameniokoa, amenipa uzima milele, lakini kuwa amenipa ufunuo wa ujumbe huu kwamba mimi ni sehemu ya yule bibi harusi, neno bikira wa Kristo.
It shall be light about the evil time.
Kutakuwa nuru wakati wa tai.
Praise the Lord.
Amen.
Lo, Bwana sifiwe.
I mean, to us, the bride, this is God's program for this last day.
Na maanisha kwetu sisi bibi harusi, huu ndio mpango wa Mungu kwa ajili ya siku hizi za mwisho, na mpango wake daima ni neno lake, na neno hilo humjia nabii peke yake.
His program is always His word, and that word only comes to the prophet. And that's one way you can be 100% sure that you're in God's program is when you hear and stay with thus saith the Lord.
Na hiyo ndiyo njia moja unayoweza kuwa na uhakika wa 100% kwamba uko katika mpango wa Mungu ni pale unaposikia na kukaa na Bwana asema hivi.
And that's only found at tape when you press play.
Na hiyo inapatikana tu kwenye kanda unapobonyeza play.
It's just so simple to us.
It's that simple.
Ni rahisi sana kwetu sisi, ni rahisi jinsi hiyo.
I mean, he can't make a mistake.
Ninamaanisha yeye hawezi kukosea.
You or I or anybody else can, and I can't take a chance.
Wewe au mimi au mtu mwingine yeyote twaweza kukosea, nami sitaki kubahatisha.
I can't gamble with eternal life.
La, siwezi kufanya mchezo wa kubahatisha na uzima wa milele.
So yeah, we're staying with the Samuel of our day, and we want no king.
Kwa hivyo naam, sisi tunakaa na Samueli wa siku yetu, nasi hatutaki mfalme yeyote.
We got a king. That's God speaking directly through his mouthpiece.
Tunaye mfalme, ndiyo, na huyo ni
What more can we want?
Brother Stephen, absolutely nothing.
Mungu akinena moja kwa moja kupitia kinywa chake. Tunaweza kutaka nini zaidi, ndugu Steven?
And I know we're often misunderstood, but that's the most important voice to us.
Hakuna kabisa. Nami najua mara nyingi tunaeleweka vibaya, lakini hiyo ndiyo sauti iliyo muhimu zaidi kwetu sisi, nami ninayo furaha sana kuwa pamoja nawe.
And I'm so happy to be part of Last week, we received some wonderful news from our Zambia office.
Wiki iliyopita tulipokea habari nzuri kutoka kwenye ofisi yetu ya Zambia.
They just received a new shipment of 3,500 Agapo tablets.
Wametoka kupokea shehena mpya ya Agapo tablet 3500.
These were quickly offloaded by eager young brothers into the new location of our Zambia office.
Hizi zilishushwa upesi na akina ndugu vijana wenye shauku katika eneo jipya la ofisi yetu ya Zambia.
Each of these tablets has at least 5 languages that represent countless hours of hard work of translation done by the translators scattered across the region.
Kila moja tableti hizi ina angalau lugha 5 zinazowakilisha masaa yasiyohesabika ya kazi ngumu ya kutafsiri inayofanywa na watafsiri waliotawanyika katika eneo hilo lote.
All this work is now paying off in a huge way, because now for the first time, many of the believers will get to hear the message in their own language for the very first time.
Kazi hii yote sasa inalipa kwa njia kubwa sana. Sasa kwa mara ya kwanza wengi wa waamini watapata kusikia ujumbe katika lugha yao wenyewe kwa mara ya kwanza kabisa.
To quote Brother Maurice, this is big.
Nikimnukuu ndugu Morris, hili ni jambo kubwa.
The Brother Branham videos, Cup Corner magazines, and the Table app and all those languages make these tablets a powerful tool in the hands of the believers.
Video za ndugu Branham, majarida ya Cup Corner na app ya The Table na lugha hizo zote inazifanya tableti hizi kuwa zana yenye nguvu mikononi mwa waamini.
And the good news is the Zambia stockroom is full of these tablets now.
Na habari njema ni kwamba chumba cha kuhifadhia bidhaa za Zambia kimejaa tableti hizi sasa, nayo timu inafanya kazi kwa muda wa ziada ili kusasisha tableti hizo na kuzichaji kikamilifu.
And the team is working overtime to get the tablets updated and fully charged. At the same time, contacting dozens of churches across the northwestern province of the country where a bulk of these tablets will be heading very soon.
Wakati huo huo kuwasiliana na makanisa mengi katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa nchi ambapo sehemu kubwa ya tableti hizi zitafikishwa hivi karibuni.
With these being the first Agapo tablets to reach this province, you can imagine the excitement of the believers.
Huku hizi zikiwa Agapo tableti za kwanza kufika jimbo hili, unaweza kuwazia kuchangamshwa kwa waaminio.
Many of them live deep in the jungle in very remote areas.
Wengi wao wanaishi ndani kabisa ya misitu katika maeneo ya mbali sana, lakini Bwana amefanya njia kwa kila moja ya familia hizi zilizochaguliwa tangu zamani kupokea neno hili linalotegemeza maisha.
But the Lord has made a way for each one of these predestinated families to receive this life-sustaining word. So Lord willing, our next report from Brother Maurice will be of these tablets reaching their final destination.
Kwa hivyo Bwana akipenda, ripoti yetu inayofuata kutoka kwa ndugu Morris itakuwa ya hizi tableti zikiwasili mwisho wao, nasi tunangoja kwa hamu kusikia shuhuda.
And we can't wait to hear the testimony.
Brother Andrew
Ndugu Andrew Olasa na timu ya Nigeria walirejea kutoka kusini mwa Nigeria baada ya safari ya siku 13 ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 2 Mei hadi 15 Mei.
And the Nigeria team returned from southern Nigeria after a 13-day trip, which took place from May 2nd to May 15th. This journey was filled with much anticipation, many challenges and triumphs, ultimately resulting in the distribution of 915 tablets across several key locations within Nigeria.
Safari hii ilijawa na matarajio mengi, changamoto nyingi na ushindi, na hatimaye kuleta matokeo ya ugawaji wa tableti 915 katika maeneo kadhaa muhimu ndani ya Nigeria.
Starting from Lagos on May 2nd, the team braved potential dangers by avoiding night travel due to security concerns.
Kuanzia Lagos tarehe 2 Mei, timu ilikabiliana na hatari zinazoweza kutokea kwa kuepuka kusafiri usiku kutokana na masuala ya kiusalama.
The journey wasn't without its hurdles, though.
Ingawa safari haikuwa bila vikwazo, huko Umuahia timu ilikabiliwa na ucheleweshwaji usiotarajiwa wakati tableti ambazo zilitakiwa kufika mapema zilifika saa 11 jioni ya usiku kabla ya ugawaji.
In Umuahia, the team faced an unexpected delay when the tablets, which were supposed to arrive earlier, showed up at 11 p.m. on the night before the distribution. Despite the setback, they successfully distributed 223 tablets the next day with excitement and high expectations from the believers.
Licha ya ucheleweshwaji, walifanikiwa kugawa tableti 223 siku iliyofuata, kukiwa na changamko na matarajio makubwa kutoka kwa waaminio.
Moving to Uyo, they encountered another challenge when the vehicle carrying 101 cartons of tablets broke down.
Tukihamia Uyo, walikumbana na changamoto nyingine wakati gari lililokuwa na boksi 101 za tableti kuharibika.
The service initially planned for Sunday had to be rescheduled to Monday evening.
Ibada iliyokuwa imepangwa ifanyike Jumapili ilibidi ipangiwe kufanyika tena Jumatatu jioni.
However, perseverance paid off and 122 tablets were distributed amidst heartfelt joy and excitement.
Hata hivyo, uvumilivu ulizaa matunda, nazo tableti 122 zilisambazwa katikati ya shangwe na changamko la moyoni.
The mission continued on with a service on May 7th in Uyo, where the team distributed 143 tablets.
Misheni iliendelea kwa ibada mnamo tarehe 7 Mei huko Uyo, ambapo timu iligawa tableti 143.
The next day, they traveled to Eket, where they were welcomed by believers from 6 small churches.
Siku iliyofuata walisafiri hadi Eket, ambako walikaribishwa na waaminio kutoka makanisa madogo 6.
Despite the logistical hardships, the team distributed another 70 Agape tablets.
Licha ya ugumu wa vifaa, timu iligawa agapo tableti zingine 70.
May 9th saw another successful distribution, this time of 57 tablets in a different church.
Tarehe 9 Mei ilishuhudia ugawaji mwingine wenye mafanikio, wakati huu wa tableti 57 katika kanisa tofauti.
Then it was off to Calabar, Cross River State on May 10th that was.
Kisha ilikuwa kuelekea eneo la Calabar, jimbo la Cross River, tarehe 10 Mei.
Here the team organized a youth quiet time event on May 11th, attracting 290 young participants from surrounding villages.
Hapa timu iliandaa hafla ya wakati wa utulivu wa vijana mnamo tarehe 11 Mei kuwavutia washiriki vijana 290 kutoka vijiji jirani.
This event was a spiritual haven, filled with praise, worship, and the hearing of God's prophet.
Tukio hilo lilikuwa kimbilio la kiroho lililojaa sifa, kuabudu na kumsikiliza nabii wa Mungu.
The grand finale took place on May 12th in Calabar, where the team distributed an impressive 297 tablets.
Fainali kuu ilifanyika tarehe 12 Mei huko Calabar, ambapo timu iligawa tableti 297.
The enthusiasm of the believers was infectious, making the event a memorable finale of the distribution journey.
Shauku ya waaminio ilikuwa isiyofichika na kufanya tukio hilo kuwa tamati ya kukumbukwa ya safari ya ugawaji.
After resting to avoid travel restrictions and constant threats in the area, the team returned to Lagos on May 15th with the mission accomplished.
Baada ya kupumzika ili kuepuka vikwazo vya usafiri na vitisho vya mara kwa mara katika eneo hilo, timu ilirejea Lagos Mei 15 huku misheni yao ikiwa imekamilika.
In total, 915 Agape tablets were distributed.
Kwa jumla, agapo tableti 915 ziligawika.
This journey wasn't just about distributing tablets.
Safari hii haikuwa tu kuhusu kugawa tableti, ilikuwa ni kuhusu kushinda vikwazo na kuungana pamoja nyuma ya neno la Mungu lililonenwa.
It was about overcoming obstacles and joining together behind God's spoken word. The believers' excitement was best captured by one recipient who said, "We have heard, but now we see."
Changamko la waaminio lilikamatwa vyema na mpokeaji mmoja ambaye alisema, tulisikia lakini sasa tunaona.
This trip stands as a testament to faith, dedication, and a testament that the Lord Jesus Christ never fails.
Safari hii inasimama kama ushuhuda wa imani, kujitolea na agano kwamba Bwana Yesu Kristo hashindwi kamwe.
Thank you for your prayers and support, Brother Andrew Olasa.
Asanteni kwa maombi na msaada wenu. Ni ndugu Andrew Olasa.
Just like Rahab in the Bible asked to bring her family under the token when the tape boys slipped into her house, when we've seen the light, our desire is that all those that we love come under that word.
Kama tu vile Rahabu katika Biblia alivyoomba kuileta familia yake chini ya ile ishara wakati wavulana wa kanda walipojipenyeza nyumbani kwake, wakati tumeiona nuru, shauku yetu ni kwamba wale wote tunaowapenda waje chini ya neno hilo.
This was the desire of this believer from Mexico, and what God did for Rahab, He'll do for him too, and He'll do for you the same.
Hii ndiyo ilikuwa shauku ya mwaminio huyu kutoka Mexico, na yale Mungu aliyomfanyia Rahabu alimfanyia yeye pia, nawe atakufanyia vivyo hivyo.
Queridos hermanos en Cristo, compartir
Wapendwa ndugu na dada katika Kristo,
Dear brothers and sisters in Christ, I would like to share with you
este testimonio de cómo Dios
ningependa kushiriki nanyi ushuhuda huu wa jinsi Mungu amekuwa mwenye rehema kwangu mimi na familia yangu kwa kutuonyesha njia yake ya kutembea katika siku hii ya leo.
this testimony of how God has been merciful to me and my family by showing us His way to walk in this present day. I am a young man from the country of Mexico, near the Guadalajara office.
Mimi ni kijana kutoka nchi ya Mexico karibu na ofisi ya Guadalajara.
2020,
My conversion was in October 2020.
Uongofu wangu ulikuwa Oktoba mwaka 2020.
I came to know the message through a young Christian girl I met in high school.
Nilipata kujua ujumbe kupitia msichana Mkristo niliyekutana naye katika shule ya upili.
con mis papás,
Since I knew the tapes, I have tried to share them with my parents and my younger sister's family, and even more when some afflictions came on them, and that gave me an opportunity to give them the tapes.
Tangu nilipozijua kanda, nimejaribu kuzishiriki pamoja na wazazi wangu na familia ya dada yangu mdogo, na hata zaidi wakati mateso fulani yalipowajia, na hilo lilinipa fursa ya kuwapa kanda.
mi hermana menor se bautizó.
Sasa wamemkubali mjumbe wa wakati huu.
Now they have accepted the messenger of the hour.
Un día, mis papás
Hivi majuzi dada yangu mdogo alibatizwa katika jina la Yesu Kristo.
Recently, my younger sister has been baptized in the name of Jesus Christ. One day, my parents and I went to a town where the Catholic people go to worship a statue on Fridays,
Siku moja mimi na wazazi wangu tulienda katika mji ambao Wakatoliki huenda kuabudu sanamu siku za Ijumaa,
fabrican
which we believed in, but we only went for clay dishes that are made in that place.
jambo ambalo tulikuwa tunaamini, lakini tulienda tu kutafuta vyombo vya udongo vinavyotengenezwa mahali hapo.
When we passed in front of the temple where the statue is, my dad said, "Thank you, Lord, for the tapes."
Tulipopita mbele ya hekalu ambako ilipo ile sanamu, baba yangu alisema, "Asante Bwana kwa kanda."
I asked him what he meant, and he told me, Those tapes make me feel in the presence of the Lord, and they also say things that the Catholic Church hides.
Nilimuuliza alimaanisha nini, naye akaniambia, Kanda hizo hunifanya nijisikie niko mbele za Bwana, na pia zinasema mambo ambayo kanisa Katoliki huficha.
God has started to do that inner work in them.
Mungu ameanza kufanya ile kazi ya ndani ndani yao.
My mom has stopped wearing pants, and now she dresses like a lady.
Mama yangu ameacha kuvaa suruali na sasa anavaa kama mwanamke wa heshima.
I thank God for Brother Branham, who stored the food, and also for Brother Joseph, who gives us the food for this journey.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu Branham aliyehifadhi chakula, na pia kwa ajili ya ndugu Joseph ambaye anatupa chakula kwa ajili ya safari hii.
May God bless you.
Mungu awabariki kwa upendo ndugu yenu Yonathani.
With love, your brother Jonathan.
When thinking about the impact that Young Foundations and Creations has had around the world, it's truly staggering.
Unapowazia kuhusu matokeo ambayo Young Foundations na Creations imekuwa nayo ulimwenguni kote, inashangaza sana.
Many of the kids that were around when it first started now have children of their own, and it has had a direct impact on how we raise our children.
Watoto wengi waliokuwa hapo wakati ilipoanza sasa hivi wana watoto wao wenyewe, na imekuwa na matokeo ya moja kwa moja juu ya jinsi tunavyowalea watoto wetu.
Young Foundations is as much for the adults as it is for the youth.
Young Foundations ni kwa ajili ya watu wazima kama ilivyo kwa vijana.
Without the tape quizzes, there's no way that we would have listened to as many tapes, and something else would have just taken that time.
Bila maswali ya kanda, hakuna njia ambayo tungalisikiliza kanda nyingi kama hizo, na jambo lingine lingeuchukua muda huo.
Teaching the kids where to find the answers needed throughout life is truly a priceless treasure.
Kufundisha watoto mahali pa kupata majibu yanayohitajika maishani ni hazina yenye thamani.
Here's a report from our Kenya office where the VGR team was invited by multiple churches to come together for a Creations event in the central eastern part of Kenya.
Hii hapa ni ripoti kutoka ofisi yetu ya Kenya ambapo timu ya VGR ilialikwa na makanisa mengi kukutana pamoja kwa ajili ya hafla ya Creations katika ukanda wa kati wa mashariki ya Kenya.
Greetings in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Salamu katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Always a privilege to write to you on what is going on in this part of the world.
Daima ni upendeleo kuwaandikia jinsi ya yale yanayoendelea katika sehemu hii ya ulimwengu.
We're pleased to report to you again on the successful Creations activity we had with the children and their parents at the Ambasket village.
Tunayo furaha kuwajulisha tena kuhusu shughuli ya Creations yenye mafanikio tuliyofanya pamoja na watoto na wazazi wao katika kijiji cha Ambasket.
We'd like to first pass on our gratitude to Brother Joseph for allowing us to go on this first Creations activity mission.
Tungependa kwanza kutoa shukurani zetu kwa ndugu Joseph kwa kuturuhusu kwenda kwenye misheni hii ya kwanza ya shughuli ya Creations.
In the previous Creations activities, it was different groups and churches that had been visiting us at our Nairobi office.
Katika shughuli za awali za Creations ni vikundi na makanisa mbalimbali yaliyokuwa yakitutembelea katika ofisi yetu ya Nairobi.
But for this, it was a little different in that 8 neighboring churches came together and invited us to hold a Creations event in their village.
Lakini kwa hili ilikuwa tofauti kidogo, kwa kuwa makanisa 8 jirani yalikuja pamoja na kutualika kufanya tukio la Creations katika kijiji chao.
So we took the Creations activities to them.
Kwa hiyo tuliwapelekea shughuli za Creations.
Brothers and sisters, truly we are a witness to the tools that have been made available to equip our children is catching up steam here in Kenya, and little by little, churches and Sunday school teachers are beginning to catch the vision, and truly we are starting to see churches embracing the impact of placing the voice of God and creation sessions at the center of their Sunday school classes.
Ndugu na dada, kwa kweli sisi ni mashahidi wa zana ambazo zimetolewa ili kuwatayarisha watoto wetu. Inazidi kupamba moto hapa Kenya, na hatua kwa hatua makanisa na walimu wa shule ya Jumapili wanaanza kulipata lile ono, na kwa kweli tunaanza kuona makanisa yakikumbatia matokeo ya kuiweka sauti ya Mungu na vipindi vya Creations kuwa kiini cha masomo yao ya shule ya Jumapili.
As we all know, the little eaglets eat the same food as Mama and Papa Eaglets.
Kama tunavyojua, wanatai wadogo hula chakula kile kile anachokula mama na baba tai.
The planned meeting in Embusket drew over 150 families, making up a little over 300 believers, both parents and children.
Mkutano uliopangwa katika Ambasket ulivutia zaidi ya familia 150 zinazojumuisha waaminio zaidi ya 300, wazazi na watoto.
There were 8 churches in attendance.
Kulikuwa na makanisa 8 yaliyohudhuria.
On Saturday, the young soldiers arrived really early, despite most of them having to walk for long distances.
Siku ya Jumamosi, askari vijana walifika mapema sana. Licha ya wengi wao kutembea kwa umbali mrefu, ilikuwa tamu kuona kuchangamka na matarajio ambayo waaminio hawa walikuwa nayo.
It was sweet to see the excitement and the expectation that these believers had.
Umri wao waliokuwapo ulikuwa miaka 9 hadi 12.
The ages present were 9 to 12 year old. After some introductions, we listened to the message Life Story, and afterwards did a tape quiz.
Baada ya utangulizi kadhaa, tulisikiliza ujumbe wa hadithi ya maisha yangu na baadaye tukafanya jaribio la kanda.
After lunch, we did a Creations activity on the 7 church ages.
Baada ya chakula cha mchana, tulifanya shughuli ya Creations ya nyakati 7 za kanisa.
All in all, this was just a bait on the heat.
Yote kwa yote, hii ilikuwa ni chambo tu kwenye ndoano.
We desire to encourage them to register with Young Foundations and continue to enjoy the songs and all the goodies that can be found at the Creations, YF, and Cub Corner website.
Tulitamani kuwahimiza wajisajili na Young Foundations na waendelee kufurahia nyimbo na mambo yote mazuri ambayo yanapatikana katika tovuti za Creations, YF na Cub Corner. Pia tulikuwa na wakati mzuri na walimu wa shule ya Jumapili, nasi tukawaonyesha nyenzo nzuri ya ajabu kwenye tovuti ambazo zinaweza kutumika katika kuwasaidia watoto wao.
We also had a great time with the Sunday school teachers, and we showed them the wonderful material on the websites that can be used in helping their kids. They were very positive about it.
Walilipokea vizuri sana hilo.
We were truly happy to be in service for our Lord and to see his little bride happy.
Tulifurahi kweli kweli kuwa katika utumishi kwa ajili ya Bwana wetu na kumwona bibi harusi wake mdogo akiwa na furaha.
What was touching in all this was that over 50% of these little children had never had an opportunity to hear the prophet's voice.
Kilichokuwa kinagusa moyo katika haya yote ni kwamba zaidi ya 50% ya watoto hawa wadogo hawakuwahi kupata fursa ya kuisikia sauti ya nabii.
But that all changed as we listened to a sermon preached by our prophet from beginning to the end.
Lakini hayo yote yalibadilika tuliposikiliza ujumbe uliohubiriwa na nabii wetu tangu mwanzo hadi mwisho.
On Sunday, we listened to the Eagles Gathering tape and we did some VGR presentations on the ongoing distribution work.
Siku ya Jumapili tulisikiliza kanda ya tai wanakusanyika pamoja iliyotangazwa, nasi tulifanya maonyesho ya VGR kuhusu kazi inayoendelea ya ugawaji.
We also distributed some message books to the families that were present.
Pia tuligawa baadhi ya vitabu vya ujumbe kwa familia zilizohudhuria.
All 8 churches closed their doors to come and join with us on Sunday.
Makanisa yote 8 yalifunga milango yao kuja na kuungana nasi siku hiyo ya Jumapili.
It was amazing since it was the very first time that those churches met together.
Ilikuwa jambo la kushangaza kwa kuwa ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa makanisa hayo kukutana pamoja.
And more so, we are glad that our prophet preached to us and that most of them had the opportunity to receive the message book and to hear the voice of our prophet.
Na zaidi ya hayo, tunafurahi kwamba nabii wetu ndiye aliyetuhubiria na kwamba wengi wao walipata fursa ya kupokea kitabu cha ujumbe na kuisikia sauti ya nabii wetu.
It was such a great success.
Ilikuwa ni mafanikio makubwa sana.
We are grateful to the Lord for giving us victory and good weather despite it being the rainy season.
Tunamshukuru Bwana kwa kutupa ushindi na hali ya hewa nzuri licha ya kuwa ni msimu wa mvua.
We know that our going has left a great impact in the
Tunajua kuwa kwenda kwetu kumeacha matokeo makubwa katika
Timing is always perfect in all things.
Wakati wa Bwana siku zote ni mkamilifu katika mambo yote.
He knows what is best for each of us, and he will do it in his perfect way at his perfect time.
Yeye anajua lililo bora kwa kila mmoja wetu, naye atafanya kwa njia yake kamilifu kwa wakati wake mkamilifu.
We recently received a report from Brother Adolf, the assistant at the VJR office in Douala, Cameroon.
Hivi karibuni tulipokea ripoti kutoka kwa ndugu Adolf, msaidizi katika ofisi ya VGR huko Douala, Cameroon.
He shared with us some exciting news about how the libraries located in the English zones got a much-needed resupply of English message books to serve the brothers and sisters in their areas.
Alishiriki nasi habari za kusisimua kuhusu jinsi maktaba zilizo katika ukanda wa Kiingereza zilivyopata ugavi unaohitajika sana wa vitabu vya ujumbe wa Kiingereza ili kuwahudumia mahitaji ya ndugu na dada katika maeneo yao.
Shalom au peuple de Dieu.
Shalom kwa watu wa Mungu ulimwenguni kote.
Shalom to God's people throughout the world. Today, we at the Voice of God Cameroon office here in Douala, Brother Robert Kempty, the national representative, and myself, Brother Adolf Kamini, are bringing you this report with some exciting news for our country.
Leo tuko katika ofisi ya Voice of God nchini Cameroon hapa Douala. Ndugu Robert Kamte aliye mwakilishi wa kitaifa na mimi mwenyewe ndugu Adolf Kamini tunawaletea ripoti hii yenye habari za kusisimua za nchi yetu.
At the end of the year 2023, precisely in November, we had unloaded a large shipment of spiritual food from Jeffersonville, mainly composed of Agape tablets and message books.
Mwishoni mwa mwaka wa 2023, haswa mwezi Novemba, tumepakua shehena kubwa ya chakula cha kiroho kutoka Jeffersonville ambacho kinajumuisha Agapo tablet na vitabu vya ujumbe.
During the whole month of March, here at the Voice of God office in Douala, we had taken all the time we needed to divide up this large shipment for 6 of the libraries in our country, namely Bamenda, Kumba, Mamfe, Mutengene, Yaoundé, and Bafia, where the people of God have long sought to receive the message books, photos of Brother Branham, the supernatural cloud, etc.
Katika mwezi mzima wa Machi, hapa katika ofisi ya Voice of God eneo la Douala, tumechukua muda wote tuliohitaji kugawanya shehena hii kubwa kwa ajili ya maktaba 6 za nchi yetu ambazo ni Bamenda, Kumba, Mamfe, Mutangini, Yaounde na Bafia, ambapo watu wa Mungu wametafuta kwa muda mrefu kupokea vitabu vyao vya ujumbe, picha ya ndugu Branham, wingu la ajabu na kadhalika.
Today we can rejoice, for each librarian had just received their lot of materials, and we now know that very soon the bride in each area will soon receive its spiritual food in due season.
Leo twaweza kushangilia kwa kuwa kila mkutubi ametoka kupokea barua zao za vifaa, na sasa tunajua kwamba hivi karibuni bibi harusi katika kila eneo atapokea chakula chake cha kiroho kwa wakati wake.
So it's a great moment for us to be able to say once again a big thank you to Brother Joseph Marion Branham, to the great team that worked with him there in Jeffersonville and across the world.
Kwa hivyo ni wakati mzuri kwetu kuweza kusema kwa mara nyingine tena shukurani nyingi kwa ndugu Joseph Marion Branham na kwa timu kubwa iliyofanya kazi pamoja naye huko Jeffersonville na kote ulimwenguni.
We also want to say a big thank you to all those who care about missionary work, who are concerned about the welfare of God's children throughout the world.
Tunataka pia kusema asante kubwa kwa wale wote wanaojali kuhusu kazi ya umishonari, wanaojali kuhusu ustawi wa watoto wa Mungu ulimwenguni kote.
For all those who put aside their money, their time, to produce these Agapao tablets, to produce these message books, we simply pray the Lord to bless them a hundredfold.
Kwa wale wote wanaoweka kando pesa zao, wakati wao, ili kutengeneza Agapo tablet hizi, kutengeneza vitabu hivi vya ujumbe, tunaomba tu Bwana awabariki mara 100.
Shalom to God's people.
Shalom kwa watu wa Mungu.
We believe that doctors help people.
Nasi tunaamini ya kwamba madaktari huwasaidia watu.
I believe that God heals by medicine.
Ninaamini ya kwamba Mungu huponya kwa dawa, Mungu huponya kwa upasuaji, Mungu huponya kwa kuhurumiana, Mungu huponya kwa upendo.
God heals by surgery. God heals by understanding. God heals by love. Just a little love goes a long way.
Upendo kidogo tu huenda umbali mkubwa.
Let somebody be all upset and just show them you care for them.
Hebu mtu awe amefadhaika sana na hebu uonyeshe unaowajali.
See? God heals by love.
Unaona, Mungu huponya kwa upendo, Mungu huponya kwa maombi, Mungu huponya kwa miujiza, Mungu huponya kwa neno lake.
God heals by prayer. God heals by miracles. God heals by His Word. God heals.
Mungu huponya.
Whatever source it is, God heals by.
Hata chanzo chake kiwe ni kipi, Mungu huponya kwa hicho.
It's God that heals.
Mungu ndiye aponyaye, kwa kuwa yeye alisema, mimi ni Bwana akuponyaye magonjwa yako yote.
For He said, I'm the Lord that healeth all thy disease. So all of it should work together, and man and different ministries should work together for that.
Kwa hiyo yote yanapaswa kutenda kazi pamoja, na watu katika huduma mbalimbali wanapaswa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya jambo hilo. Unaona?
Now, but they don't do it because sometimes they're forbidden to take certain stands upon God's Word because their certain denominations doesn't permit them to do that.
Sasa bali hawafanyi hivyo kwa sababu wakati mwingine wanakatazwa kuchukua misimamo fulani juu ya neno la Mungu kwa sababu madhehebu yao fulani hayawaruhusu kufanya hivyo.
But that doesn't stop the truth.
Bali hilo halilizuii ile kweli, ni vile vile tu Mungu anaendelea kuponya vivyo hivyo.
Just the same, God goes on healing. Just the same.
Amen.
Amina.
What a beautiful quote, which ties right into our next testimony from our brother in Dar es Salaam, Tanzania.
Ni nukuu nzuri jinsi gani inayofungamana moja kwa moja na ushuhuda wetu unaofuata kutoka kwa ndugu wa Dar es Salaam, Tanzania.
It reads, My brother came to my house to visit, and we had conversations, fellowshipping around the word of the Lord.
Inasomeka: ndugu yangu alikuja nyumbani kwangu kunitembelea, nasi tulikuwa na mazungumzo tukifanya ushirika katika neno la Bwana.
I testified to him the message of the hour about godliness and the baptism in the name of the Lord Jesus Christ.
Nilimshuhudia ujumbe wa saa kuhusu utauwa na ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo.
He was so amazed.
Alishangaa sana.
Then I showed him some photos, one of Jesus Christ by Hoffman, the mystery cloud, and the pillar of fire from my Agapo tablet.
Kisha nikamwonyesha baadhi ya picha, moja ya Yesu Kristo ile ya Othman, wingu la siri na nguzo ya moto kutoka kwenye Agapo tablet yangu.
He became even more interested and attentive.
Alipendezwa zaidi na kuwa makini zaidi.
I told him that the photos were very powerful weapons against the devil when you have faith.
Nikamwambia zile picha ni silaha kali sana dhidi ya shetani ukiwa na imani.
I gave some testimonies of people who, by faith, were healed through these photos and how Satan fears them.
Nilitoa baadhi ya shuhuda za watu ambao kwa imani waliponywa kupitia picha hizi na jinsi shetani anavyoziogopa.
He was very inspired and very happy to have a copy of these photos on his phone.
Alitiwa moyo sana na alifurahi sana kuwa na nakala ya picha hizi kwenye simu yake.
In the past,
Huko nyuma aliwahi kusumbuliwa na vidonda vikali vya tumbo, na tena alishambuliwa na tatizo hili la muda mrefu.
He has suffered from severe stomach ulcers, and again he was attacked by this long-time problem. He then remembered the testimonies I had given him concerning the photos, and immediately he went for his phone, looking for those photos.
Kisha akakumbuka shuhuda nilizompa kuhusu zile picha, na mara moja akaenda kwenye simu yake kutafuta picha hizo.
He placed each photo on his stomach, one by one, and prayed, believing that this message photos had something godly and very special.
Akaweka kila moja ya picha hizo kwenye tumbo lake moja baada ya nyingine na kuomba, akiamini kwamba picha hizi za ujumbe zilikuwa na kitu cha kiungu na cha kipekee sana.
As he was praying, he felt something hit his stomach like an electric shock.
Alipokuwa akiomba, alihisi kitu kikimgonga tumboni kama shoti ya umeme.
Immediately, the pain stopped, and shortly, he fell asleep.
Mara maumivu yalikoma, na muda mfupi akapitiwa na usingizi.
He said that he fell into a really heavy and sound sleep.
Alisema kwamba alilala usingizi mzito na mnono.
When he woke up the next morning, the pains were not there.
Alipoamka asubuhi iliyofuata, maumivu hayakuwepo.
He felt well from there on.
Alijisikia vizuri kuanzia hapo na kuendelea.
A brother from Dar es Salaam.
Ni ndugu kutoka Dar es Salaam.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I loved hearing that testimony.
Nilipenda kusikia ushuhuda huo.
We've received so many that are similar to this, and especially from overseas, it seems like those photos are such a point of contact for the people.
Tumepokea nyingi sana ambazo zinafanana na huu, na haswa kutoka nchi za ng'ambo. Yaonekana kuwa picha hii ni sehemu ya mawasiliano kwa watu.
Oh, they are, and there's plenty of testimonies to that effect.
Ndiyo. Na kuna shuhuda nyingi za matokeo yayo hayo.
I remember Brother Branham talking about that woman who the doctor had given up to die, and she had the pillar of fire picture framed
Nakumbuka ndugu Branham akizungumza juu ya yule mwanamke ambaye daktari alikuwa amemkatia tamaa afe, naye alikuwa na
Yes.
sitting on a table.
picha ya hiyo nguzo ya moto ikiwa juu ya meza.
And when she was looking at that pillar of fire, she said, "Dear God, it isn't our brother Branham, it's you."
Alipokuwa akiitazama ile nguzo ya moto, alisema, Mungu mpendwa, huyo si ndugu yetu Branham, huyo ni wewe.
And the pillar of fire moved out from the picture and hung over her.
Na hiyo nguzo ya moto ikatoka kwenye picha na kuning'inia juu yake. Na siku iliyofuata ndugu Branham alisema aliruhusiwa kutoka
And the next day, Brother Branham said she was dismissed from the hospital well.
Amen.
hospitalini akiwa mzima.
He said it was her contact of that.
Alisema ilikuwa ni kuwasiliana kwake na hiyo ambapo aliitazama na kuamini.
She looked at it and believed. And he said, it's not the picture, it's what it represents.
Naye akasema si picha, ni kile hiyo inachowakilisha.
And it's so wonderful to see that still going right on among the believers today.
Na ni ajabu sana kuona jambo hilo likiendelea moja kwa moja miongoni mwa waaminio leo.
Amen. It truly is Hebrews 13:8.
Amina, ni kweli. Waibrania 13:8.
Well, that wraps up today's episode.
Naam, hili linahitimisha kipindi cha leo. Pia tungependa kuwaomba mwakumbuke katika maombi wale wote wanaohudhuria na wale ambao watakaokuwa wakifanya kazi katika kambi ijayo ya Still Waters.
Also, we would like to ask that you remember in prayer all those attending and those that will be working this upcoming Stillwaters camp. Because of the camp next week, we will not be having an episode, but we look forward to being with you again the following week.
Kwa ajili ya kambi wiki ijayo hatutakuwa na kipindi, lakini tunatazamia kuwa pamoja nanyi tena wiki inayofuata.
You can also partake of the blessings from camp by following the photos that will be posted on the stillwaterscamp.org website.
Mnaweza pia kushiriki baraka kutoka kwenye kambi kwa kufuata picha zitakazowekwa kwenye tovuti ya stillwaterscamp.org.
And as always, be sure to be looking for updates on Branham.org, WhatsApp channels, and our Lifeline.
Na kama kawaida, hakikisheni mnaangalia masasisho kwenye branham.org, chaneli za WhatsApp na app yetu ya Lifeline.
As always, thank you so much for joining us.
Kama kawaida, asanteni sana kwa kuungana nasi.
Until next time, God richly bless you and shalom.
Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki sana na shalom.
Shalom.
Shalom.